Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu leo siku ya Jumapili. Baba, katika jina la Yesu, naendelea kumsogeza mbele zako mtumishi wako huyu, endelea kumfundisha, mwongoze, pake mafuta yako mabichi, endelee kujifunza kwa jina la Yesu, amen. Siku ya leo tunaendelea pale tulipoishia jana, kwamba kwa nini sasa hatumiliki na kutawala wala hatuna uwezo wa kuumba. Mwanzo 3:4 na 5. Tunasoma mistari miwili leo. 4 mstari unasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayo kula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mungu alituumba kwa sura yake na mfano wake. Hakutuumba kwa mashaka mashaka. Lakini Mungu alitamani sana tuyajue mema tu, hakutaka mabaya tuyajue. Kwa sababu chanzo cha vita nyingi duniani ni kwa sababu ya kujua mema na mabaya. Kwa hiyo leo tutakuwa na pointi nne. Pointi ya kwanza, tunaendelea hapa tulipoishia jana. Kwa nini sasa tulitaka wenyewe kuyajua mabaya akati Mungu hakutaka tuyajue mabaya? Mungu anataka tujue mema tu. Jambo la pili, haturidhiki na yale Mungu anayoandaa kwetu na tunataka zaidi. Mungu ameandaa mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Ili ufike sehemu fulani lazima upite hapa. Lakini haturidhiki na njia za Mungu ambazo ni sahihi, tunataka kupita njia zingine ambazo tofauti na hizo. Jambo la tatu, tunapenda sana uongo kwa kuwa uongo unafariji na kutia moyo, lakini mwisho wake ni mbaya kuliko kweli. Uongo ni mtamu mdomoni na kuusikia, lakini matokeo yake ni mabaya na ya kugharimu maisha yetu yote. Jambo la nne la mwisho, tunapenda njia fupi, yani shortcut, na sio njia sahihi. Kwa hiyo kwa kuyajua hayo, shetani alipitia humo humo na akatudanganya. Na wengi leo wanapotea kwa sababu wanataka mafanikio ya haraka, wanapotea kwa sababu wanataka magari ya haraka, wanapata hivyo, yani shortcut. Lakini njia sahihi na ya kutufikisha ipo ambayo Mungu amekwisha kuiandaa. Ndio maana anasema katika Isaya, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako zi mbele yangu daima. Mungu akupe neema na akufungue kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Barikiwa sana.